Siku ya leo ni siku yako.
Tonight, today is your day.
Oh yes.
Bwana ana mpango kamili na wewe.
I receive it.
The Lord has a perfect plan to you.
Kwa wale walio tayari,
For those who are ready.
kwa wale wenye kiu,
I receive it.
For those who are thirsty.
kwa wale wenye njaa,
I receive it.
For those who are hungry.
kwa wale wenye shauku,
I
For those who
kwa wale
receive it.
desire.
waliojiandaa,
I receive it.
For those who prepare themselves.
kwa wale wanaotaka wao wa kwanza kuingia kwenye birika.
For those who want to be the first.
Haleluya!
Hallelujah.
Maanake zilikuwepo nyakati
There were seasons
malaika wa Bwana akishuka anatibua maji.
when the angel of the Lord was coming down. He stirs up the water.
Wa kwanza
The first one to enter was the one who was succeeding.
ndo alikuwa anafanikiwa. Yamkini umekuja hapa kushangaa,
Maybe you came here to wander around.
yamkini umekuja hapa yani hauna interest.
Maybe you came here with no interest.
Hivyo vitu sio vitusumbue.
They doesn't disturb us.
Sisi tumekuja kwa neno moja tu, kumtaka Mungu na uweza na nguvu.
We came here in one word, to get his power and his ability.
Niko hapa kumtaka Mungu na uweza na nguvu.
I am here to want God and his power.
Niko hapa kumtaka Mungu na uweza na nguvu.
I am here to want God and his power.
Maana ninajua Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakayenishinda?
Because I know when the Lord is by my side, who can be my side?
Bwana akiwa upande wangu, utaingia mahali ambapo wengine hawaingii.
When God is in my side, you will enter where anybody else cannot enter.
Bwana akiwa upande wako, wajapokushusha wote, Bwana atakuinua.
When God is in your side, when they take you down, the Lord will lift you up.
Bwana akiwa upande wako, ujapokataliwa na wengi, atakusazia watu watakokufurahia.
When God is in your side, when they reject you, He will pay you the people. Those will be happy for you.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Can you celebrate Jesus?
Timbelele, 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 kele, kele,
Hakuna siku nyingine ya kufurahi. Usipofurahi nyumbani mwa Bwana,
If you're not happy in the house of the Lord, you are witch.
wewe ni mchawi. Unajua katika nyumba ya Mungu
You know, in the house of the Lord, there are sons,
kuna wana, kuna washirika
there are congregants,
na kuna washirikina.
and there are witches. I am a son, I am a son.
Katikati ya
In the gathering of God,
kusanyiko la kiungu
in the gathering of God,
kuna wana wa Mungu
there are sons of God.
walioamua kwenda na Mungu.
Those who have decided to move with God.
Kuna washirika wanaoingia na kutoka, hawataki kuwa wana wa Apostle Brian.
And their congregants, those who enter and come out, they don't want to be sons of Apostle Brian.
Wamekuja tu wachote tu waondoke.
They just came. They just want to fetch and to live.
Na kuna washirikina ambao wakiingia kanisani kazi yao ni kukosoa, lakini hawaondoki.
And their witches, when they enter in churches, their only work is to criticize. They don't live.
Wanatafuta manyonge, wanatafuta manyonge, lakini hawaondoki.
They are looking for those who are weak. They are looking for the weak, but they don't come out.
Ukiwaambia ondoka, hataki kuondoka.
When you tell them go, they don't want to leave
Maana yeye ana roho ya ushirikina, anataka kufisha wengi.
because they have a spirit of witchcraft. They want to make people die.
Na kuuliza, wewe ni mwana ama wewe ni mshirika ama mshirikina?
I am asking you, are you a son, or you are a congregant, or a witch? Somebody say, I'm a son.
I'm a son of a prophet.
Oh yes.
Aya.
Bring it on, mama.
Hii nzito sana.
Naombeni mumpe mama mic nzuri.
Haleluya.
Hallelujah.
Jiulize,
All right.
jiulize, wewe ni mwana? Haleluya. Kwa sababu ukiwa sio mwana,
Hallelujah. If you are not a son,
usitegemee kwenda na mafuta ya babako.
don't expect to move with your father's anointing.
Ukikataa kuwa mwana, nakwambia mbele za Mungu, baraka za madhabahu haziendi na wewe.
If you refuse to be a son, I am telling you before God, the blessings of this altar are not moving with you.
My friend, I know.
Rafiki yangu, najua,
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a woman of God.
Najua Hata ninapomimina mafuta kwa watoto wangu, kuna wengine nikiwakaribia naona connection ya ndani, na kuna wengine nijapoweka mikono nikachukua na miguu nikapanda juu nikachukua na nguo zangu nikawakunguntia,
I know. Even when I am anointing to my children, there are some of them, when I get closer to them, I see an inner connection. And there are some, when I lay hands and I pull my legs and climb upon them, and when I take my clothes, I smear it upon them, they will come out the way they came in, because they are witches.
watatoka kama walivyo, kwa sababu ni washirikina.
Bring it on, mama.
Usijidanganye,
Don't deceive yourself.
usijidanganye.
Don't deceive yourself.
Kuwa mwana wa Mungu na mwana wa nabii.
Be a son of God and a son of a prophet.
Baraka za nabii hazitoki ovyo ovyo.
The blessings of a prophet do not just come out.
Nikupe siri angalau za mchungaji,
Let me give you a secret. At least pastors' blessing.
kwa sababu wachungaji ni wabembelezaji.
Because pastors, there are people who are pampering people.
Uje basi, mbona sijakuona?
Just come. I've not seen you.
Mama Pili, mfuate Michael, mtembeleeni.
Mama Pili, go and talk to Michael. Visit them.
Lakini manabii,
But prophets,
hey, utarusharusha miguu na kata roho, anapita kama hakuoni.
Tofia kwa, you are going to die throwing up your legs. They will pass as if they don't see you.
Kukisha kwa tu hakuna connection, hiyo imekula kwako.
When there is no connection, you have failed.
Sio kama ni wabaya.
It is not that they're bad people.
Hivyo ndivyo Mungu alivyowaumba.
That's how God created them.
Wako kwa purpose,
They are here for purpose.
kwa sababu hao ni vinywa vya Mungu.
Because they are the mouthpiece of God.
Wanataka aone kwamba umempokea.
They want to see you. Have you received them?
Kama hujampokea sumbuki.
If you have not received them, they don't get disturbed.
Angalau Apostle Devotha huwa anarudi kwenye roho ya kichungaji kidogo.
At least Apostle Devotha, she goes back to a pastoral spirit.
Manabii,
Prophets,
kuwa mwana wa Mungu.
be a son.
Nakwambia kabisa, kuwa mwana, umejichelewesha sana.
You are delaying yourself. Just be a son.
Hallelujah.
Hallelujah.
Chukua nafasi uketi.
I want you to take your seat.
Nataka nitambue uwepo
I want to acknowledge the presence
wa watumishi wa Mungu wote
of all men of God,
walioko hapa Angel of God.
those who are here in Angels of God.
Nataka kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu kutoka Iringa,
I want to acknowledge the presence of the man of God from Iringa, Apostle Brian.
Apostle Brian Kiarusi, David Richard,
Can you celebrate him, please?
Apostle Kevin,
Ajila say,
Apostle Brighton. Nataka kutambua uwepo wa minister.
I want to acknowledge the presence. Thank you, Mama.
Sauti yake tu inalipa. Nataka kutambua uwepo wa Prophetess Naimana, Prophetess
I want to acknowledge the presence of Prophetess Nemana
Wintana, Rebecca na maprofetesi wote wa nyumba hii.
and Prophetess Wintana, Rebecca, and all prophetesses of this house.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Lakini sijaja peke yangu.
But I did not come here alone.
Nimekuja na my lovely husband.
Nimekuja na mume wangu kipenzi.
Hallelujah.
Hallelujah. Can you celebrate him?
Mtumishi wa Mungu.
Man of God.
Mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta.
An anointed man of God.
Singizi wangu.
This is my sleep.
Hallelujah.
Hallelujah.
Au jina lingine joto langu.
Or by other name, my warmth.
Mungu akubariki sana mume wangu.
May God bless you, my husband.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jioni ya leo nataka niseme na watu walio tayari.
Tonight I want to speak with people who are ready.
Uko tayari kumsikia Bwana? Lakini kabla sijaanza kufundisha, nataka kutambua uwepo wa malaika.
Are you ready to hear God? Before I begin teaching, I want to acknowledge the presence of angels,
Uwepo wa Mungu Baba,
the presence of God the Father, God the Son,
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
God the Holy Spirit.
Lakini pia nataka kuyatambua mafuta ya Prophet David Richard.
But also I acknowledge the anointing of Prophet David Richard.
Niko hapa sio kwa sababu mimi ni mama yake.
I am here not because I am his man.
Niko hapa kwa sababu nimepata neema na kibali
I am here because I have been privileged grace and favor
kutoka kwa nabii
from a prophet
wa Mungu ambaye ndani yake ilimpendeza
A prophet of God. In him it has been pleasant.
akasema Jumapili hii
And he said this Sunday,
Apostle Devotha simama.
Apostle Devotha, would you minister? Oh yes.
Nami najua Prophet David Richard unaniangalia,
And I know Prophet David Richard, you're watching me.
unajua ninakupenda sana.
You know that I love you so much.
You are my friend
Wewe ni rafiki yangu.
wa pekee.
My only friend.
Mungu akubariki kwa kuniachia madhabahu.
May God bless you for giving me the altar.
Naheshimu mafuta yako nabii wa Bwana.
I honor your anointing, prophet of God.
Mungu akuzidishe na kukuongeza.
May God increase you even more.
Shangilie Bwana kwa ajili ya nabii wake. Leo nataka kufundisha
Today I want to teach you
nguvu ya kutunza
the power to preserve
ulichopokea.
that which you have received.
Naomba nipe sikio lako.
I want you to lend me your ear.
Nimemwomba Roho Mtakatifu niwe mwalimu zaidi.
I have asked the Holy Spirit so that I may be more of a teacher.
Watu wengi katika nyumba ya Mungu,
Many people in the house of God,
sio mahali hapa tu,
not only in this place, but also in many churches,
makanisa mengi wanaenda kanisani
they go to church
na wakiwa na nia ya kupokea,
with a desire and a will to receive.
na mambo ya Mungu yanapoachiliwa.
And when the things of God are being released,
Hivi kwa nini uliosimama na bishop ulikuwa umesimama afu hebu simama. Na nipunja mafuta. Yes. Simama. Yes. Hallelujah.
hallelujah, many people,
Watu wengi wanapokwenda kwenye nyumba ya Mungu
when they go in the house of God,
wanakwenda wakiwa na kiu, wakiwa na shauku kupokea.
they go with a thirst, with a desire to receive.
Na kweli wanapoingia huwa wanapokea vitu vikubwa kutoka kwa Baba wa mbinguni.
And when they enter, they receive big things from their Father in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanapokea unabii, wengine wanajazwa roho, wengine wanapokea baraka, wengine wanapokea neema, wengine kibali, wengine mahusiano yanarekebishwa,
Some of them receive prophecies. Some of them are being filled by the Spirit. And some are receiving blessings. And some are receiving grace. Some of them receive favor. And some, their relationship are being mended.
wengine wanaponywa magonjwa,
And some are being healed of their diseases.
wengine wanainuliwa kwa namna namna,
And some are being elevated in different kinds, every one of them, according to their need
kila moja sawa sawa na uhitaji na sawa sawa na Mungu alivyopenda
and according to how God have loved to do them, He gives you.
anakupa. Lakini tatizo linakuja kutunza,
But the problem comes to preserve,
kumaintain kile ambacho unakipokea.
to maintain that which you are receiving.
Ndio maana maisha yako hayasongi mbele, kwa sababu wewe sio mtunzaji wa mambo ya Mungu.
This is why your life does not move forward, because you are not a maintainer of the things of God.
Labda unafikiri utapokea tena Jumapili ijayo.
Maybe you think you shall receive next service, next Sunday.
Labda unafikiri kwa sababu uko chini ya nabii huna shida ya kutunza,
Maybe you think because you are under the prophet, you are not supposed to maintain.
kwa sababu kila Jumapili atakumiminia mafuta.
Because every Sunday he is going to anoint you.
Jumapili ijayo tena
The coming Sunday once again, he will lay hands upon you.
atakuwekea mikono, atatabiri, utasema I receive.
He will prophesy. You will say napokea.
Lakini
But
leakage,
when it comes,
matundu.
holes, leakage.
Unapokuwa umepokea kitu cha kimungu,
When you receive something that is godly,
ukitoka mlangoni
when you come out of that gate, in 2 hours, everything has melted over.
baada ya masaa mawili vyote vimeyeyuka, unabaki mkavu, unabaki vile vile.
You remain as dry as you are. You remain the same you were.
Na ndio maana kila itwapo leo ukiwekwa mkono
This is the reason every day when you are laid hands upon, demons must manifest, because it is written, when a demon leaves a person,
lazima mapepo yatalipuka, kwa sababu imeandikwa, pepo amtakapo mtu anaenda jangwani kurandaranda,
they go into a desert and wander around.
anapiga rada maisha yako,
They are looking upon your life
anakuta tayari una uchungu,
and they find that you have bitterness.
umekata tamaa, umetoka kanisani lakini umevunjika moyo,
You have given up. You are coming out of church, but your heart is broken.
Umetoka kanisani lakini una machozi.
You are coming out of church, but you have tears.
Umetoka kanisani lakini huna tumaini.
You are coming from church, but you have no hope.
Umetoka kanisani lakini hujaamini.
You are coming out of church, but you have not believed.
Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Kwa hata kile ulichokipokea
For that which you have received, it melts over.
kinayeyuka. Watu wengi wanafikiri wokovu ni kuingia kanisani na kutoka.
Many people, they think that salvation is entering into a church and coming out of a church.
Wokovu ni gharama.
Salvation has a price.
Lazima uwe ni mtu wa kutunza
You need to be a person that maintains that which you have received from God the Father.
ulichokipokea kwa Mungu Baba. Manake vitu vya kimungu
Because things of God,
ni vina thamani kubwa kuliko dhahabu, kuliko almasi.
they are so precious, more than gold, more than silver.
Nawe umelipa gharama nyingi,
And you have paid a lot of price.
yamkini umefunga ili Bwana afanye, lakini unapokuja kupokea unasahau kutunza, na unapokuwa sio mtunzaji vinaondoka, na vinavyoondoka maisha yako yanabaki kama jana.
Maybe you fasted for it so that God may do it. So when you receive it, but you forget to maintain. And when you are not a maintainer, things are leaving you. And when they leave you, your life remains to be like yesterday's life.
Mbona tumefunga hatuoni?
We have fasted and yet we don't see.
Mbona tumeomba hatuoni?
Why have we prayed and yet we don't see?
Mbona tumeenda kambi?
Why have we gone to camping?
Mbona natoa sana?
Why am I giving a lot?
Mdomo,
Your mouth.
kiburi,
Pride.
kujitukuza,
Glorifying yourself in vain.
kutaka nafasi sio yako,
Wanting a position that is not yours.
kuharibia wengine,
To destroy other people's issues.
kuvunja mahusiano ya wengine,
Breaking other people's relationship.
kupindisha njia za wengine.
Leading astray other people's ways.
Biblia imesema usimpofushe mtu.
The Bible says that you should not lead somebody astray.
Mtu anakuja kwako kutaka ushauri, anakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, umepakwa mafuta,
Somebody is coming to you asking for an advice, and they see that you're a man or woman of God. You're anointed.
unaitwa apostle mdogo mdogo,
You're being called a young apostle.
unaitwa prophetess,
You are called a prophetess.
umeaminika.
You are being trusted.
Lakini anapokuja,
But when they come,
badala kumuonyesha njia,
instead of showing them the way, you are leading them astray.
unampindisha. Tayari na cha kwako
Already, even yours, it must get lost.
lazima kipotee. Mungu sio dhalimu.
God is not a mocker.
Apandacho mtu, nimekuja kusema apandacho mtu, nimekuja kuambia apandacho mtu utavuna kanisa.
What man soweth. I came here to say that which you sow. I came to tell you that that which you sow, you shall harvest it.
Masiku zitaenda, miezi itaenda, kama uko sawa sawa hivi, kama mambo yamekaa vizuri hivi, lakini mavuno yanakuja.
And days will pass by. Months will pass by. If you are not good, if your things are good, but reaping comes.
Kama umepata neema kufanyika baraka na Mungu akakufanya kuwa makimbilio, wajenge watu kwenye msingi
If you are given grace to be a blessing, and God has made you to become a refuge, to build people in foundations of God.
wa kiungu, waonyeshe njia sahihi.
Show them the right way.
Sio kila mmoja atamfikia prophet, lakini wewe unaweza kufanyika baraka ya kuwafanya watu wamheshimu baba yako, waheshimu mafuta, watii neno, watembee unyenyekevu.
Not everyone will get to the prophet, but you can be a blessing to make people to honor your father, to honor the anointing, to obey the word, to be humble.
Lakini badala yake unawapa ukengeufu.
But instead of that, you are making them to be rebellious.
Hapo wewe unarudi nyumbani, ribashindi ribosiki riboshikite, niinue baba, fanya njia.
There now, you are going back home, speaking in tongues. Lift me, O God.
Njia wapi wakati umepindisha za wengine?
Make a way. What way where you have led somebody astray?
Namjua baba ninayemtumikia wewe.
I know the Father that I serve.
Njia gani?
What way?
Wakati ya mwingine aliyekuwa mchanga kiroho alivyokuja kuuliza maswali, alivyokuja kutaka majibu, ulimpeleka shimoni.
Why that way of somebody who was young in the spirit, when they came to ask questions, when they came to ask for answers, you led them into pits.
Are we together?
Tuko pamoja.
Kupokea ni rahisi.
Receiving is very easy, but maintaining
Kutunza ulichopokea.
that which you have received, if you are not careful, years will pass by, months will go by,
Usipoangalia, miaka itaenda, miezi itakatika, mvi watakuja.
and gray hair will come.
Hujawahi kuona mpenyo.
You have never seen a breakthrough.
Nabii zitaelea,
And prophecies will hang around you.
hazitaenda kwa mwingine, kwa sababu Bwana alimwambia nabii, ni wa kwako huo nabii, lakini umeshindwa kutunza, hauwezi kutimia.
They will not go to anybody else. Because God spoke to the prophet that this is a prophecy, but you have failed to maintain it. It cannot come to pass.
Naeleweka?
Am I understood?
Naeleweka?
Am I understood?
Unasumbuka,
You are struggling.
unalia, mbona sioni njia?
You are crying. Why am I not seeing the way?
Mbona sioni mlango?
Why am I not seeing the door?
Mbona baba ametuambia hiki?
Why did our father say this?
Mbona baba anatutabiria?
But Father prophesied to us.
Mbona baba ametuombea?
But our Father has prayed for us.
Mbona ninapokea?
But why am I receiving?
Lakini ukitoka umejaa huzuni.
But when you come out, you are full of bitterness.
Roho wa Bwana hakai kwenye moyo uliyejaa huzuni, uliyejaa masikitiko, uliyejaa uchungu, kukata tamaa, kukosa tumaini.
The Spirit of the Lord does not settle in a heart that is full of bitterness, that is full of doubt, that is full of bitterness, giving up, not having hope.
Unakuja kanisani lakini umekata tamaa.
You are coming to church, but you have given up.
Neno lijapotoka huondoki nalo, kwa sababu ndio maana tunasimama tunakuambia fungua moyo
When the word is coming out, you don't go with it. This is why we stand. We are telling you to open up your heart
ili kiweze kuingia cha kimungu.
so that that which is of God may enter.
Mungu ni wa rohoni.
God is a spirit.
Ili upokee lazima uwe wa rohoni, na lazima moyo wako ufunguke.
For you to receive, you have to be in the spirit. And your heart has to open.
Kwani Mungu hajui kama una njaa?
Does God not know that you are hungry?
Kwani hajui kama unateseka?
Does he not know that you are in torments?
Kwani hajui kama huna mwelekeo?
Does he not know that you have no direction?
Kwani hajui kama mchumba amekuacha?
Does he not know that your boyfriend or girlfriend has left you?
Kwani hajui kama huna kazi?
Does he not know that you don't have a job?
Hawezi kufanya kwa sababu moyo wako umefunga.
You cannot do because your heart has shut.
Receive ni ya mdomoni,
Napokea is only from your mouth.
ni ya mikononi tu.
It's only in your hands.
I receive.
Napokea.
Lakini ndani kumefunga,
But inside, you have shut down your heart.
kumefunga giza.
It has shut down and there is full of darkness.
Tenzi ya roho inasema peleleza ndani yangu kumefunga nini? Giza.
The song says, look in your heart. Inside you, there is darkness.
Hawa watu kilichofunga giza sio ambao hawajaokoka.
The people whose darkness has tied their heart are not people who are not born again.
Usipoyakabidhi magumu yako kwa Bwana,
If you don't submit your troubles to the Lord,
utakaa miaka 38 kwenye birika.
you are going to be in that
Hutatoka.
well for 38 years.
Hutatoka.
You won't come out.
Hutatoka.
You will not come out.
Mtu wa birikani, Yesu alivyomwendea
Somebody who is at the well, when Jesus approached him, he began to explain, to complain, telling Jesus, I cannot rise from here.
alijaa malalamiko. Anamwambia Yesu, mimi siwezi kuinuka. Anaposhuka malaika kutibua maji, hakuna kuniinua, wenzangu wananiwahi.
When the angel comes and steers the water, there is nobody to lift me. People are going before me.
Amejaa manunguniko.
They are full of complaints.
Miaka 38 yuko kwenye kisima ambacho malaika wanatibua, lakini malaika manunguniko yamemfanya speed governor,
38 years, you are in a well that an angel comes to steer the water, but complaints have speed governed them.
yamemshika, hawezi kumove, hawezi kulia, hawezi kuzama kwenye kisima, kwa sababu kisima wanaingia wenye mioyo safi.
They have tied him. He cannot move. He cannot enter. They cannot go even deeper into the because the world, they only enter those who are clean in heart.
Heri wenye moyo safi.
Blessed are the clean in heart.
Nisomee
I want you to read me.
Yoshua
Kitabu cha Yoshua
Moja, kuanzia moja.
Yoshua mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Nguvu ya kutunza.
The power to maintain.
Yes. Soma.
Our viewers all over the world, can you get together with us from the book of Joshua chapter number 1? Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Huo ni unabii unaanza.
That's a prophecy. A prophecy begins.
Mungu amesimama mwenyewe.
God has stood.
Anaanza kutoa unabii kwa Yoshua.
He begins to prophesy to Joshua.
Yoshua, simama nikwambie.
Joshua, stand that I speak to you.
Mtumishi wangu Musa amekufa.
My servant Moses is dead.
Lakini sasa nisikilize.
But now hear me.
Nataka nikutabirie.
I want to prophesy to you.
Endelea kidogo.
Mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Unabii huo.
This is a prophecy.
Nini hiyo?
Prophecy.
Tumeelewana humu ndani?
Do we understand?
Ni nini hicho Mungu anasema? Anampa unabii.
God is giving a prophecy.
Endelea.
Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Unabii unaendelea.
A prophecy continues. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Unabii.
Prophecy.
Uwe hodari. Mungu anampa unabii.
God is speaking to Joshua, giving a prophecy.
Bwana asifiwe. Endelea kidogo.
May the name of the Lord be praised.
Endelea kidogo.
Mstari wa 7.
Wa 7.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru, aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. There now.
Hapa Mungu ametoa unabii.
Here the Lord has prophesied.
Baada ya kumpa Yoshua unabii,
After giving a prophecy to Joshua,
anampa neno la kumaintain kile ambacho Bwana amesema.
he's giving him a way to maintain that which the Lord has spoken.
Anaingia kwenye mstari wa 8.
He enters in verse number 8.
Nisomee 8.
Mstari wa 8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo.
Aha. Aha. Aha.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Aha. Ndipo utakapofanikisha njia yako,
That's how you shall make thy way prosperous.
ndipo utakapostawi sana.
And that is how you are going to nourish and be of good success.
Mungu alikuwa anamfundisha jinsi ya kutunza.
God was teaching Joshua how to maintain.
Huwezi kutunza nje ya neno la Mungu.
You cannot maintain outside the word of God.
Kitabu hiki cha Torati, ili maneno haya niliyokuambia wewe Yoshua yapate kutimia, uyaone kwa macho, yawe ni sehemu ya maisha yako, kwamba wewe popote utakapokanyaga utakuwa umeteka.
This book of law, so that these words that I have spoken to you, Joshua, to be fulfilled, to see them by your eye, to be a part of your life, that you, whenever you shall step, you have wanted it.
Hapatakuwepo na yoyote wa kusimama mbele yako, ili haya yote yatimie, kwamba nimekupa Kanaani.
There shall be nobody that will stand before you for all of these to come to pass that I have given you Canaan.
Wewe Yoshua ndio utakayeingiza familia yako.
You, Joshua, you will get your family there.
Wewe mwanamke, wewe kijana, wewe mama ndio utakayesimama katika zamu palipobomoka kuingiza familia yako kwenye neema ya kiungu.
You man, you young man, you mama, you who will stand in your position where it is broken to enter your family in the grace of God.
Lakini kitabu hiki
But let this book, You have frowned to me.
Baba yenu akija makofi, pigeni basi makofi hata kidogo. Shangilieni Mungu kidogo.
Celebrate Jesus a bit.
Kitabu hichi cha Torati
Let this book of law,
kisiondoke kinywani mwako.
let it not depart out of your mouth.
Uyatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kutenda.
Meditate it. Its words, day and night. And make sure that you do.
Mwana wa Mungu lazima ulisome neno na uliishi.
Child of God, you have to read the word and to live it.
Ulisome neno kisha uliishi.
You need to read the word and then live it.
Lifanyike wewe na neno kitu kimoja.
And you become together with the word. You have to be one with the word.
Kwa sababu Mungu Baba alijua Yoshua bila kushika Torati, bila kushika neno la Mungu, unabii hawezi kutimia.
Because God the Father knew that Joshua, without having this Torah, without having the word of God, prophecy can never come to pass.
Kwa sababu neno la Mungu ndio nguvu ya unabii.
Because the word of God, it is the power of prophecy.
Neno la Mungu ndio muhimili wa ule unabii.
The word of God, it is the power of the prophecy, of that prophecy.
Ili uweze kutimia, lazima Yoshua akae kwenye neno la Mungu.
For it to be fulfilled, Joshua, you have to stay in the word of God.
Imegoma, mtagoma sana.
You are going to,
Hamtaki niondoke?
you don't want it. Ongea na mimi.
Hawataki hawa,
Mimi nataka.
kwa sababu wameshazoea kuvujisha.
They are used to leakage.
Hebu nikuulize, wengine mna miaka 20 tangu mmeokoka.
Let me ask you. Some of you, you are 20 years since when you were born again.
Show me
Nionyeshe.
wokovu wako ni matunda.
Show me the fruits of your salvation.
Swala sio miaka.
It is not about your age in salvation.
Kwa nini mtu aokoke miaka 2 akuache wewe na miaka 10?
Why should somebody get born again 2 years and you are in 10 years in salvation and that person leaves you right there?
Kwa sababu ni mtu wa kupokea,
Because you're somebody that receives, but you don't know how to maintain.
lakini hujui kutunza. Wakati huo nikiingia dukani
By that moment when I enter shops, when I enter to a jeweler, when I am picking up my gold, very expensive,
kwa sonara, nikichagua dhahabu zangu za gharama, cheni nene, mabangili, pete,
a huge necklace, a huge ring.
kitoka hapo dukani nazificha.
When I was coming out of that shop, hiding.
Niko kwenye gari lakini nimezificha.
I am in the car, but I'm hiding them.
Maana hata nikiwa kwenye gari peke yangu bado nimezificha, kwa sababu ni za thamani na zinatafutwa na wengi.
Because even when I'm in the car alone, I am hiding. Because they are valuable. And many people are looking for it.
Lakini Wakristo hawawezi kuficha kile ambacho Bwana amewapa.
Christians, you cannot hide that which the Lord has given you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanamke mpendaye mume wake huwa anamficha, sio kwa nguo, sio chumbani, kwa maombi namficha.
A woman that loves his man, they hide him. Not by clothes, not in the bedroom, by prayer. You hide him.
He's mine forever.
Ni wa kwangu milele.
Hataona kushoto, hataona kulia.
He won't look aside. He won't look in the right.
Huyu mchumba aliyenijia anataka kunioa ili asiangalie kushoto wala kulia, namficha.
This fiancé that has come in my life, they want to marry me. For him not to look aside or right or left, I hide him. My God,
Kama huwezi kuficha
if you cannot hide
kwenye moyo wako, huwezi kuvihifadhi vile ambavyo Mungu anakujaza, huwezi kwenda kokote.
in your heart, you cannot preserve that which the Lord is filling you with. You can go nowhere.
Mungu anapenda moyo wa kuhifadhi.
God loves a heart that maintains.
Anasema nitazichora sheria zangu
He says that I will draw my laws in the tablets, in the tablets of your heart.
kwenye vibao, kwenye kibao cha moyo wako nitaziandika,
I will write them
ili uweze kuishi maisha ya ushindi.
for you to live a victorious life.
Lazima uishi maisha ya kuhifadhi,
You have to live a life of maintaining, to maintain,
kutunza, kuvishikilia.
to handle.
Ukienda madukani, wakati huo tukiwa tunatembea na mguu, umepaki gari mahali labda unaenda Tandale ndani ndani huko.
When you go shopping, When we were walking, you have parked your car maybe in Tandale somewhere.
Maana kuna nyumba zingine hufiki mpaka upaki gari mtaa wa 8.
There are places you don't reach. You have to park your car in the earth.
Unavua hereni zako zote, unavua pete zako zote, unavua na cheni, unaweka kwenye karatasi, kwenye bra.
You are taking off your earrings. You are taking off your rings. You are taking off your necklace. You are putting in a paper. You are putting in your bra.
Ina maana mwizi akate ziwa ndo achukue.
So that the enemy has to cut off your breast and take the gold.
Lakini Wakristo wanaenda shagala bagala.
But Christians, they just go zigzag.
Shetani akipita anapora tu.
When the devil passes, he just takes away.
Maanake havijahifadhiwa, maanake havijathaminiwa, maanake havijaonekana kama ni vya maana.
Because they are not preserved. They are not valued. They are not seeing that they are precious.
Bado mnanitaka?
Do you still love me?
Mimi sio nabii.
I am not a prophet.
Mimi ni mtume.
I am an apostle.
Na mtume ana karama 5.
And an apostle, they have 5 gifts.
Leo nimekuja na ualimu zaidi.
Today I came by teaching.
Ukilichukua hili neno,
When you take this word,
kuhangaika kutakoma.
struggles will come to an end.
Kwa sababu kila nilichokuwa nakipokea
Because everything that I was receiving,
nilikuwa natunza.
I was preserving it and maintaining it.
Nikaanza kupanda viwango kwa viwango.
I began to step higher, dimension to dimension.
Nilikuwa nakaa chini ya mtu,
I was under a person, a man of God,
mtumishi wa Mungu, apostle fulani,
a certain apostle.
akihubiri, sikai kwenye kiti mimi,
When he was preaching, I don't sit on my chair
maana niko mgodini.
because I'm in a mining.
Kila kinachotoka kwake nakipokea kwa moyo wangu wote, nakipokea kwa moyo wangu wote.
Everything that comes out of him, I am receiving it with all my heart. I am receiving with all my heart.
Siku moja tukaenda kambi, akasema leo nataka kuachilia kile ambacho Bwana amenijaza.
And one day, we went into a camp. And he said, today, I want to release that which the Lord has filled me.
Wakati amesimama tu anaanza kuhubiri tu, hata hajasema, niliona sehemu ya roho yake ikatoka ikaja kwangu, kwa kuwa nilimpokea kwa 100%.
When he was standing, he began to preach. Even he did not say, I saw a part of his spirit came out of him and came to me because I received him 100%.
Nilikuwa namfurahia, nilifurahia fundisho, nilifurahia ile alivyo.
I was happy. I celebrated the teaching. I celebrated the way he was.
Akinituma naenda kwa furaha.
He sent me. I go happily.
Roho wa Mungu shahidi.
The Spirit of the Lord is the witness.
Akiniita binti yangu kaniletee Biblia kwenye gari, nataka kufa.
When he calls me, my daughter, go and bring me my Bible in the I want you to know who I am.
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Who am I
Hata nitumwe na mafuta haya.
that I should be sent by this anointing?
Asiwe my father, my father mdomoni.
Sio babangu, babangu, just in your mouth.
Unapoteza muda.
You're wasting time.
Nakwambia kabisa.
I'm telling you, you're wasting time.
Hata siku naolewa akasema, kwani mimi sipendi kushangiliwa?
Even the day I was being married, he said, am I not, do I not want to be celebrated?
Apostle akasema, kwani mimi sipendi kushangiliwa?
He said, don't I want to be celebrated?
Akasema kama kanisa langu, nasema mbele za Mungu, na yeye kama ataniangalia anajua.
He said, in my church, I am sent before God. And if he's watching, he knows.
Kama kanisa langu lingekuwa linapokea neno la Bwana kama Devotha,
He said, in my church, I would have been receiving the word of God like Devotha.
ningejivunia.
I could have been proud.
Sikuchota roho ya utume kwingine,
I did not fetch but the spirit of apostleship.
nilichota kwa apostle
I fetched from the apostle who was above me.
aliyekuwa juu yangu. Tena Mungu mwenyewe alirelease
And God himself released.
kabla yeye hajaiachilia.
Before he released it, the Spirit gave it to me.
Roho alinigawia kwa sababu alikuwa ananijua.
Because he knew me.
Unataka kuchukua vyote kutoka kwa baba yako, kutoka kwa mama yako.
You want to take it all from your father, from your mother.
Namba 1, mpende kwa moyo wako wote, mheshimu kwa moyo wako wote.
Number one, love your father and mother. Honor them with all your heart.
Usisikie neno la mtu mwingine, ziba masikio.
Don't hear anybody's word. Shut down your ears.
Kwenye nyumba ya Mungu hakunaga mababa wawili.
In the house of the God, there are no two fathers.
Nilipofika kwenye hilo kanisa, nilikuwa bado mgeni.
When I entered the church, I was still new.
Nikamkuta mkurugenzi wa huduma.
And I found Are the director of that ministry.
Lakini nilikuwa nimetoka mahali ikiwa tayari namjua Mungu kidogo.
But I was coming from somewhere where I knew God a bit.
Akaniambia kwa kuwa umekuja hapa, mimi nimekupokea.
And he said, because you came here, I have received you.
Kuanzia leo wewe mtoto wangu.
From today, you are my child.
Nikamwambia what?
I said, unasema nini?
Madhabahu ile ni ya nani?
Whose altar is that?
Kimoyo moyo sikumwambia pale pale.
In my heart, I did not speak.
Angeweza kunilani.
That person could have cursed me.
Kimoyo
I said in my heart,
nikatoka nikamshika mdogo wangu.
I came out and I took my young one.
Tulikuwa tuko na mdogo wangu.
I was with my young brother.
Tukajiambia sisi hapa tumekuja kwa baba huyo.
And when we said, we came to one father.
Sitaki kuchanganya madawa mimi.
I don't want to mix up stuff.
Tumekuja kwa baba huyu.
We come to one father, the leader of this house.
Huyo ndio kiongozi wa nyumba hii. Huyo akisema tutaitika.
When this one says, we shall respond.
Huyo akiita tutapiga magoti.
When this one calls, we are going to kneel.
Sauti nyingine sijui.
Any other voice, I do not know.
Wewe una sauti ngapi?
How many voices do you have?
Hutunzi kwa sababu una sauti nyingi.
You don't maintain because you have a lot of voices.
Hujui ushike sauti ya nani?
You don't know whose voice to align to.
Alo kanisa.
Hello, church.
Leo mimi mbaya humu ndani hawanipendi kabisa. Wewe ananipenda eh?
Mimi hapa.
Mwanangu ananipenda. Hata msiponipenda mimi napendwa na Hosea. Na minister, alafu sio Hosea tu, minister Hosea.
Sana.
Bwana asifiwe.
Let the name of the Lord be praised.
Una sauti ngapi zinazosema kwenye masikio yako?
How many voices do you have that speaks into your ears?
Huwezi kutunza, lazima uyumbishwe.
You cannot maintain. You must get lost.
Utapoteza mwelekeo.
You lose your direction.
Miluzi mingi
A lot of issues
hupoteza mbwa.
will make a dog to get lost.
Usikie la babako, usikie la jirani.
You hear of your father. You hear of your neighbor.
Nimekaa humu kanisani, sioni baraka.
I am in church. I am not seeing my blessing.
Una sauti ngapi?
How many voices do you have?
Hilo tu nakuuliza leo.
I am asking only that one. One.
Una sauti ngapi?
How many voices do you have?
Sauti moja tu.
Only one voice.
Kwenye nyumba yetu tunaye baba anaitwa Bishop Isaac Dauka.
In our house, we have a father. He's called Bishop Isaac.
Yeye tu ndo mwenye sauti ya mwisho.
He's the only one with the last voice.
Wengine ni watoto pamoja na mimi.
All others are sons together with me.
Watoto akinifuata baba, baba sema baba amesema.
When they come, I tell them the father said.
Mama, baba amesema.
The father has said.
Hakunaga mababa wawili.
They are not two fathers.
Kuna wana wa manabii.
They are sons of prophets.
Lakini kuna nabii huyu kwenye hii nyumba.
But there is only one prophet in this house.
Nabii yuko huyu.
There is only one.
Wengine nyinyi ni wana wa nani?
All others are sons and daughters of prophets.
Wa nabii. Usisubutu kutaka kuchukua nafasi ya babako.
Don't dare to take your father's place.
Ukitaka kupata laana,
If you want a curse,
anza kuitwa baba
let people call you father.
ambao wanaabudu hapa.
Those who are worshiping here.
Umeona umeiva?
You have seen that you are good.
Tafuta kituo.
Go and look for your own ministry.
Mwambie babako nataka kupasuka.
Tell your father, I am about to burst.
Nitume.
Send me.
Mimi nilipokaa chini ya mtu, mafuta yalinihangaisha.
When I was under somebody, the anointing disturbed me.
Hapa tuli ndani jamani.
Inside me could not settle.
Jamani, mafuta yanaweza kukuua. Nasema mbele za Mungu.
Anointing can kill you. I'm speaking before God.
Nikasema Roho Mtakatifu, ninakutuma.
And I said, Holy Spirit, I am sending you.
Badala kumwomba nilimtuma Roho.
Instead of asking him, I sent him.
Nakutuma.
I send you.
Kaongea na apostle kwamba nataka kufa.
Go and speak to the apostle that I'm about to die.
Humu ndani hapatulii.
Inside me, it is not calm.
Panahangaika.
I am disturbed inside.
Mtu akija na ugonjwa kanisani, natamani nimvute pembeni nimwombee.
When somebody comes in church, I wish to call them aside and pray for them.
Maanake roho ya deliverance inafanya kazi.
Because the spirit of deliverance is working.
Siku ya leo utatoka na magonjwa katika jina la Yesu.
You will come out with disease in the name of Jesus.
Niko kwenye ofisi ya deliverance and healing, my friend.
I am in the office of deliverance na uponyaji.
Hujui, nimebeba mafuta ya Paul
If you don't know, I am carrying an anointing of power.
Siku moja nikiwa kwenye maombi,
One day I was in prayer,
nilisema Roho sitalisema, lakini kanilazimisha.
and I said I won't speak this, but I was in prayer
Nikiwa kwenye maombi sebuleni kwangu masaa kama 6, nikasema, nikasikia ndani yangu, nakutuma mara ya pili.
in my sitting room about 6 hours, and I felt in the head inside me, I am sending you for the second time.
Niliitwa kama mchungaji, lakini nikasikia ndani yangu, sijakuita kama mchungaji, unaitwa apostle.
I was taken as a pastor, but I heard within me, I did not call you like a pastor. You are an apostle.
Nikasikia kibubujika, nikamwambia nimesema ndio, nimekubali kwenda kama Paulo.
And I heard a fountain, and I said yes, I have agreed to go like Paul.
Ndipo Bwana akaanza kunifundisha.
That is when the Lord began to teach me.
Nikiombea leso,
When I tell Jesus,
nikimpa mgonjwa hata kama yuko mbali, nasema mbele za Mungu nimesimama hapa, anapokea.
if I pray for a lesson, and when I pray for a person, even if they're far, they receive.
Watu wako Marekani, naombea maji kwenye chupa, namwambia kunywa,
People are in America. I am praying for a bottle of water, and I'm telling them, drink.
pale pale mapepo yaliondoka, binti akapata mimba.
Immediately, demons lifted. And that lady, she could not give birth for a long time.
Alikuwa hajazaa muda mrefu. Kwa nini?
Why?
Nilikubali kwenda na mtume.
I accepted to move with the pastor.
Nilikuwa chini ya mtume, nikakubali kwenda na mtume, nikanyenyekea kwa mtume,
I was under an apostle. And I agreed to go with an apostle. And I humbled myself under an apostle.
sikuangalia mambo yake.
I did not look what he does.
Neno la Mungu limesema kama ni mwenye dhambi mimi sijui.
The Bible says, if he is a sinner, I don't know.
Nalikuwa kipofu, lakini sasa ninaona.
I was blind, but now I see.
Kama Prophet David Richard ana mapungufu, mimi hayo siyajui.
A prophet David Richard has weaknesses. I don't know them.
Nilikuja sijui neno, sasa najua.
I came here not knowing the word, but now I know.
Nilikuja siwajui malaika, sasa ninawaona.
I came here not knowing angels. Now I see them.
Nilikuja sina ndimi za kimalaika, lakini sasa nina ndimi za kimalaika.
I came here without the tongues of angels, but now I have tongues of angels.
Kama ana manyonge yake mimi sijui na sitaki kujua.
If he has his weakness, I don't know. And I don't care.
Kwani na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Do you want to be disciples?
Na nyinyi je,
And you too?
mnataka kuwa wanafunzi wake?
Do you want to be his disciples?
Hamtaki, lakini mnapeleleza njia zake.
You don't want, but you're looking for his ways.
Humtaki lakini hutaki kuondoka.
You don't want him, but you don't want to get out.
Humwamini lakini umekaa hapa hapa.
You don't believe him, but you're here.
Mshirikina.
A witch. Oh.
Sisi watume hatuogopi mshirikina.
We apostles never fear a witch.
Ukitaka ufe na kuraruliwa, watume ni wabaya, hawajali.
If you want to be scattered, apostles are dangerous.
Akasema, nikamwambia Kefa
And they said, I told Kepha, face by face, don't be a hypocrite.
uso kwa uso, acha unafiki. Wakati Wayahudi hawapo, ulikula na hawa wasiotahiriwa.
When the Jews are not here, you ate with those who are not circumcised.
Walipokuja Wayahudi
When the Jews came,
ukajitenga.
you separated yourself.
Na Barnaba naye akachukuliwa na unafiki wake.
And Barnabas too, he was taken by that hypocrisy.
Ogopa kuchukuliwa na unafiki.
Don't be taken by hypocrisy.
Ogopa kuchukuliwa na nini? Na unafiki.
Fear to be taken over by hypocrisy.
Kwani mimi nikihubiri nikiondoka, ukifa si ufe tu?
What if I preach and you die? Die.
Kanywe sindano
Go and have a needle so that you die quickly.
ili ufe haraka. Make leo umenichukia kupitiliza.
Because today you have hated me.
Lakini kweli lazima ihubiriwe.
But the truth has to be preached.
Kwa sababu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
Because you shall know the truth, and that truth shall set you free. Bring it on, mama.
Mimi sio nabii.
I am not a prophet.
Nitatabiri Bwana akiniambia.
I will prophesy when the Lord says.
Lakini acha nikuvunje vunje.
Let me break you to pieces.
Acha nikuchane chane.
Let me scatter you.
Acha nikukate kate. Labda utabadilika leo.
Let me cut you off. Because you are going to change today.
Kwani hata usipobadilika ukigoma, ni hasara ya nani?
And if you don't change, whose loss is it?
Prophet yake anamnyokea.
Your prophet, his things are moving.
Mimi yangu yananinyokea.
Mine are moving.
Kwa sababu nimeamua kuambatana na Bwana.
Because I've decided to go with God.
Na nimetii sauti ya wengine. Nimetii sauti ya wengine.
And I've obeyed other people's ways.
Hata mimi pia nina baba.
I also have a father.
Kila mtu atauchukua
Everyone shall pick up their own burden.
mzigo wake mwenyewe. Siku hiyo
That day
inakuja.
is coming.
Na ni leo.
Do you get me?
Chukua mzigo wako mwenyewe.
Get your own burden.
Jitwishe leo. Fika chumbani katubu.
Get your own burden. Go in your room and repent.
Tengeneza na Bwana.
Make your ways with God.
Unapoteza muda
You are wasting time
kama hujaamua kukaa kwenye kitabu cha Torati.
if you have not decided to sit in this book of law.
Kwa sababu hapo ndipo pana kutunza nabii zako.
Because there is where there is your maintenance of what God is giving you.
Hapo ndipo pana kufanikiwa ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu.
There is where there is prosperity. When you are in the house of God.
Kwenye nyumba ya Mungu sio kushangilia tu,
In the house of God is not only celebrating, there is receiving and maintaining.
ni kupokea na kutunza. Kwa wale wanaotaka kwenda viwango vya juu.
For those who want to go to higher dimension, there are those of you who are here, you don't even know yourself.
Kuna wengine mko hapa hamjijui. Hata nikikuhubiria sio lako.
If I preach to you, even if I preach to you, it is not yours.
Lakini kwa wale wanaojijua,
But for those who knows themselves, child of God, this is how it is.
mwana wa Mungu iko hivi. Hata mimi nilikuwa sio mzuri kama unavyofikiria.
I was not good as you think.
Nilikuwa pia na mapungufu mengi, lakini nilitengenezwa na neno la apostle.
I had a lot of weaknesses. But I was mended by the word, by an apostle. The word of God is a sword that cuts double-sided, and it separates even thoughts, flesh, bones, and to read our thoughts.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, linatapanya mawazo, nyama, mifupa na kutusoma mawazo yetu. Hata usiposema we ni nani, nilivyosimama hapa nimeshasoma mawazo yako.
Even if you don't say who you are. When I stand here, I have already read your thoughts.
Huwezi kunidanganya.
You cannot lie to me.
Mimi nami na roho ya Bwana, nina macho pia.
I also have the Spirit of the Lord. I have eyes too.
Hata usiposema najua aliyelikubali na aliyelikataa.
Even if you don't say, I know who have received me and those who have rejected me.
Lakini hasara ni yako na faida pia ni yako.
It is for your own loss and for your own benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapomaliza tufungue kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 1.
As we are finishing, open your Bibles from the book of John. John chapter number 1.
Mstari wa kwanza.
Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. John chapter number 1 verse number 1.
Aha. Aha, aha, aha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aha. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Aha.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Aha. Aha. Hapo kwanza yote yote yalifanyika kwa huyo.
All, everything was done by him.
Bila yeye neno la Mungu hakikufanyika chochote.
And without him, what the word of God, nothing was made.
Nisikilize.
Hear me.
Nabii zijapotoka, ujapofunga, kama hulijazi neno la Mungu moyoni mwako, hakifanyiki chochote.
When prophecies come out, when you fast, if you don't fill your heart with the word of God, nothing will happen.
Manake bila neno la Mungu kwenye maisha ya Mkristo hakifanyiki kitu chochote, kwa sababu Bwana huliangalia neno lake alitimilize.
Because without the word of God, in the life of a Christian, there is nothing that can become. Because God looks at his word to fulfill it.
Haliangalii kwenye Biblia, analitazama kwenye moyo wa mtu mmoja aliyelijaza.
He does not look it in the Bible. He looks at it in a person's heart that has filled with the word.
Pasipo yeye, pasipo neno, pasipo neno hakikufanyika chochote.
Without him, without the word, without the word, nothing was made.
Wewe ambao unatoka na mistari miwili, hujawahi kutenga muda wa kusoma neno.
You who are coming out with two words, you have not given time to study the word.
Unatembea na mistari ya prophet, ya kwako iko wapi?
You are moving with the verses of a prophet. Where are your verses?
Sikiliza nikwambie siri.
Hear me, let me tell you a secret.
Kama baba yako hajakwambia, namjua mtu mmoja anaitwa Prophet David Richard.
If your father has not spoken to you, I know a person that is called Prophet David Richard.
Tangu anazaliwa mikono yangu ilimshika, najua vyema yuko pale kwa sababu ni mtu aliyelijaza neno, alikulia kwenye misingi ya neno, nilimfundisha neno,
Since when he was born, my hands have held him. I know him well. He's there because he's a person who is filled with the word. He grew in the foundation of the word. I taught him the word.
aliilisha roho yake neno, akalijaza neno, akakaa ndani ya neno, ndipo Bwana akaanza kujifunua.
He fed his spirit with the word. And he filled himself with the word. And he stayed in the word. This is the reason God began to manifest himself.
Neno la Mungu limenipandisha.
The word of God have lifted me.
Sikuzaliwa nalo, nililisoma, nikalikubali, nikarudia, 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 nikarudia.
I was not born with it. I read it and I accepted it and I repeated and repeated and repeated and repeated.
Tangu nimeokoka hata sasa ninarudia.
Since when I was born again, even now, I repeat.
Nikichora Biblia yote, michoro kizidi, nanunua mpya ili liwe jipya kwangu,
When I read the whole Bible, when I read the whole Bible, I buy another one. When I draw the old, I buy another one.
kwa sababu shetani mdanganyifu.
Because the devil is a liar.
Ukiwa umejaza mistari, umeichorea, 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 ukifunua unaona kama tayari ushapita, lakini ukinunua Biblia mpya ni kama unaanza moja, na pale unapoanza moja ndipo unapojazwa zaidi, unaponyweshwa zaidi, unapofurikishwa, uweza na nguvu uko ndani ya neno la Mungu.
When you feel, when you have underlined scriptures, when you open, it's as if but when you buy another one, you begin afresh. And when you begin, this is how you are people. This is how you are fed. This is how you are fed. Power and ability is in the word of God.
Huwezi kutunza chochote kama huijui kweli.
You cannot maintain anything if you don't know the truth.
Kwani mafuta ndio nini?
What is an anointing?
Kumiminiwa mafuta ndio nini?
Being poured oil.
Hata leo nakupaka mafuta ndio nini kwani?
What is it? Even today, I'm anointing you.
Kama u mtupu ndani, yaani ukitoka tu hapo, yanatibuka, yanalipuka mapepo.
If you are empty from inside, when you come out of there, demons are manifesting.
Mapepo yanamuogopa aliyejaza neno la Mungu.
Demons fear one that is filled with the word of God.
Ndio maana Biblia inasema utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
This is why the Bible says, you shall know the truth, and that truth will set you free.
Huru sio kwa jina la Yesu.
Free, not in the name of Jesus.
Naweza nikakuombea leo minister, na wiki ijayo na wiki inayofuata nikakwambia panda mbegu zote, kamlete na shangazi yako, umchinje madhabahuni, bado kabaki vile vile.
I can pray for you, minister, and next week, and the following week, and tell you, seed all seeds, and add your auntie seed, and slaughter your auntie, you'll be the same. Wow.
Lakini ukianza kujaza neno la Mungu,
But when you begin to fill yourself with the word, when you go the following verse, it says, and the word of God was light, and that light shines in the darkness, and that darkness could not be outstanding.
ukienda mstari wa hapo chini, anasema nalo neno la Mungu ilikuwa nuru, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza haliwezi. Kwa unapojaza neno la Mungu,
So when you fill yourself with the word of God, you're filling yourself with light.
unajaza nuru. Kila cha giza
Every darkness cannot stand the light.
hakiwezi kusimama. Okay, nataka nikuulize swali moja.
Now, let me ask you a question.
Naongea na watu mahali hapa.
Am I speaking with people here?
Nipungie basi hata nione niko na watu.
Can you wave to me so that I may know that I have people here?
Ningekuwa Arena of Liberty leo, hapa pangekuwa patoshi.
If I was at Arena of Liberty, this place could not be enough.
Hebu mshangilie Bwana basi.
Celebrate Jesus.
Usinishangilie mimi, mshangilie Jehova Shama.
Don't celebrate me, celebrate Jehovah Shammah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Umeingia chumbani, chumba kina giza.
You have entered your room, and the room is full of darkness.
Niangalie mimi nisikilize.
Look at me and hear me.
Unachukua mshumaa, unawasha, giza bado lipo.
You are taking a candle. You are lighting it. The darkness is still there.
Haleluya.
Hallelujah.
Utawasha mshumaa wa pili, giza bado halijaondoka.
You will put on another candle. Still, the darkness is there.
Ndio kamstari waka kamoja, ni kama mshumaa.
That's it, that is one verse of light.
Lakini ukilijaza neno la Mungu ni kama vile umewasha hizi taa.
But when you feel the word of God, it's as if you switch on the light.
Ukifika chumbani kwako ukiwasha, mende wanakimbia, panya wanakimbia, mijusi inatoroka.
When you enter your room and switch on, rats are running and lizards are going away.
Chochote ambacho sio cha kimungu, ukijaza neno la Mungu kinatoroka.
Anything that is not of God, when you feel yourself with the word of God, they are getting away.
Acha kumsumbua mwalimu,
Stop disturbing the teacher.
acha kumsumbua nabii.
Stop disturbing the prophet.
Oh baba, baba hanioni. Kwani wewe ulikuja kuonekana kwa baba kwa Mungu?
That my father has not seen me. Did you come here to be seen by man?
Yeye anasimama kufundisha kweli.
Oh God. He stands here to teach the truth.
Shika kweli wewe.
Catch the revelation of the truth.
Mrithi
A heir,
akiwa mtoto ni sawa na mtumwa.
if they are still children, they are the same to slaves.
Utakuwa mtumwa maisha yako yote.
You will be a slave all of your life.
Mali zinatunzwa na Roho Mtakatifu na malaika wako.
Words have been preserved by the Holy Ghost and your angel.
Baraka zenye nguvu, baraka zenye uzito haziwezi kuachiliwa kwako wewe kwa sababu bado mchanga.
Blessings of power, heavy blessings, cannot be released to you because you're still a baby.
Hivi nikuulize, una mtoto miaka 5, umpe range wewe, unamua yeye na range lako.
Let me ask you, you have a child of 5 years. Will you give the baby a Range Rover?
Baba wa mbinguni anakujua, ni mkubwa mwili, ndani hamna kitu.
Your father in heaven knows you. You are big by your body, but inside nothing.
Hakupi range.
He cannot give you a Range Rover.
Ututukane.
So that you may insult So that you may insult us.
Ututukane. Hawana Mungu. Ndio maana mimi tunaona Mungu kanifanyia Bwana.
God has done it for me.
Si ndio waombaji.
We are the prayer warriors.
Wewe ndio, yani ukiona mtu anasema sisi tunanena kwa lugha, sisi ni waombaji, hana chochote.
When you see a person say that we speak in tongues, we are the one who prays. They have nothing.
Aliyejaa haonekani.
One who is filled cannot be seen.
Aliyejaa roho hatambulikani, lakini yeye anatambua wote.
Those who are filled with the Spirit, they cannot know God. But he knows all.
Ah, wewe. Unaweza kunikuta nimepiga jeans.
You can find me in a jeans.
Niko Speed Supermarket.
I am speed in a supermarket.
Niko Mlimani City.
I am at Mlimani City.
Kama vile sina kitu.
As if I have nothing.
Niguse uone.
Touch me.
Holy Ghost fire.
Ora patele kudia pande nohoza talabaha. Hey!
Njoo kwenye anga zangu.
Come into my realm
Uone cheche zangu.
and see my sparks.
Ujue kwamba mimi ni mwanamke niliyejaa mafuta.
You shall know that I am a real woman, that I'm full of the oil.
Ah, wewe. Wananijua kuzimu.
They know me in hell.
Siogopi kusema kuzimu inanijua.
I don't fear saying that hell knows me, because I have caused trouble.
Kwa sababu nimewatabisha sana. Siku moja namfanyia mtu mmoja deliverance.
One day I was doing deliverance to a person.
Mwanamke mmoja akasimama.
A certain woman stood
Akasema, we mama mbaya, tumekutafuta kuzimu, haupatikani.
and said, you mama, you are too bad. We have looked for you in hell. You cannot be seen.
Na tukitaka kuwakamata hawa pia umewafunika.
And when we want to catch Jesus, we have covered them.
Zaidi wewe uliye chini ya Prophet David Richard, wewe sio wa kawaida.
More for you who is under Prophet David. You are not normal.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Wewe sio mdogo.
You are not little.
Wewe ni mkuu.
You are too big.
Maana unatembea na malaika.
Because you are moving with angels.
Kama ni Mkristo na kuzimu haijakutambua bado hujafika.
If you are a Christian and hell does not know you,
Sina hofu kwa sababu nishapambana nao sana.
I don't fear because I have fight them.
Yaani siwaogopi.
And I don't fear them.
Siku moja nikiwa kwenye hizi ibada za deliverance,
And one day, as I was in deliverance service,
nimepigana sana mwana wa Mungu na falme.
I have fought, child of God, with kingdoms.
Usinione hivi.
Don't see me this way.
Kwa nje ni mwanadamu lakini mimi ni giant.
Outwardly, I'm just a man. But inside me, I am a giant.
Yes, kabisa. Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
The Spirit of the Lord is within me.
Siogopi usiku wala mchana.
I don't fear the night nor the day.
Siogopi pepo wala shetani.
I don't fear a demon nor devils.
Siogopi.
I don't fear.
Kwa sababu kama ni vita nimepigana sana.
Because if it's battles, I have fought.
Siku moja namfungua mtu.
And one day I was delivering a person.
Akaambia unatutesa sana.
And a demon said, you touch us a lot.
Nikamwambia mnanijua? Akasema Apostle Devotha tusikujue.
I said, do you know me? They say, Apostle Devotha, let us go.
Hebu tuache tuondoke Bwana. Kama hujagusa mboni ya shetani
If you have not touched the apple of the devil's eyes, you cannot win.
huwezi kushinda. Ili tukujue na Mungu.
So that we may know that you carry God.
Nisimulie vita yako.
Tell me about your battle.
Niambie umekutana na nini?
Tell me, what have you met?
Nami nitajua wewe una mafuta.
And I will know that you're anointed.
Paulo akasema, nimepigwa mapigo ngapi?
And Paul said, they have struck me 49
49 kasoro moja.
except one.
Nimevunjikiwa na jahazi.
The boat that I was in got broken.
Nimelala kwenye vilindi vya maji.
I slept on waters.
Lakini nayafurahia mateso yangu.
But I am joyful for my struggles.
Ujapoharibika mwili, nitapata mwingine kwa Baba.
So when this body is destroyed, we shall have another one to the Father.
Na kaza mwendo.
I am steadfast
Kwa sababu gani? Alijaa neno.
because he was full of the word.
Nguvu ya neno
The power of the word
inakufanya uwe ndani umejaa, yani huogopi.
makes you to be filled inwardly. You don't fear.
Ujasiri unaletwa na neno la Mungu,
Confidence is brought by the word of God, not tongues.
sio ndimi. Hata mapepo ananena.
Even demons speak in tongues.
Hata mapepo ananena mbona?
Even demon,
Mbona wengi tu nimewafungua na kuja raka raka, naambia Roho ananiambia hizi sio ndimi za kimungu, ili pepo.
the Spirit of the Lord is telling me these are not tongues of God.
Naambia alafu we pepo, toa ndimi zako, ondoka na ndimi zako.
And I'm telling this demon, get out of here with your tongues.
Alafu namjaza Roho.
And I'm filling the person with the Spirit.
Sio kila neno na kwa lugha ana Mungu.
Not everyone that speaks tongues are tongues of God.
Usipende kuwekewa mikono na kila moja wewe.
Don't love to be laid hands with everyone.
Utaambukizwa wewe. Usipende njoo tuombe, njoo tuombe.
Come, let's pray.
Tuombe wapi?
Let's pray. Where should we pray?
Wapi?
Where?
Simama kwa miguu yako.
Stand on your own.
Jaza neno la Mungu, simama kwa miguu yako.
Fill yourself with the word and stand by your legs.
Jaza neno la Mungu, simama kwa miguu yako.
Fill the word of God and stand by your own.
Niulize Apostle Devotha, nani niliomba naye?
Ask me, Apostle Devotha, who I prayed with.
Nilijitenga, nilisimama kwa miguu yangu na nikashinda na zaidi ya kushinda.
I separated myself and I prayed. And I was victorious more than victory.
Sina magrupu.
I don't have groups.
I'm alone.
Niko peke yangu.
Na nafurahia kuwa alone kwa sababu I'm safe.
And I am happy to be alone. Kwa sababu I am safe.
Niko salama. Niko salama rafiki.
I am safe, friend.
Niko salama.
I am very safe.
Ukitaka kutembea na mafuta, ukitaka kutunza, jitenge.
If you want to move with anointing, if you want to maintain, separate yourself.
Wawili mkikuwa mtasengenya tu.
When you are two, you will gossip.
Mkifika wakati mnamgoja mwingine muombe wanne, mtasengenya.
When you are waiting for the other one to pray, you will gossip.
Jitenge wewe.
Separate yourself.
Jitenge.
Separate yourself.
Jitenge.
Separate yourself.
Nasema jitenge.
Separate yourself.
Zaidi ya maombi ya kanisani ya jumla.
More than general prayers in church.
Usitafute kikundi cha kuomba, utakuwa msengenyaji.
Don't look for a group to pray. Pray yourself.
Kwani ukiomba peke yako roho ashuki?
If you pray alone, will the Spirit not come?
Tukuitapo Bwana unashuka. Kwani hashukagi nyumbani kwako?
When we call you, you come. Does he not descend at your home?
Kama ashukagi leo, kamwambia mbona ushukagi, uko wapi?
If he does not come down your home, ask him to pray.
Kamuulize uko wapi leo, nataka ushuke.
Go and ask him, where are you?
Tukiwa nyumbani kwangu
When we are at home,
nje,
outside,
tuna bibi yetu, mamangu mimi.
we have our bibi, my mother.
Ameweka redio.
She's switching on her radio.
Wewe ni mwema sana Bwana.
You are good, Lord.
Mimi niko sebuleni.
I am in my sitting room.
Take over.
Take over.
Isaac yuko chumbani.
Isaac yuko chumbani.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Kila mmoja anabubujika kivyake.
Everyone, they're flowing themselves.
Tunakuja kuomba usiku, dakika zetu 10 tumemaliza, manake tumejaa.
We come to pray together. Our 10 minutes, we are done because we are full.
Kwani unataka kuniambia mimi na mume wangu hatupendani?
Do you want to tell me that I and my husband, we don't love each other?
Lakini kila mtu lazima azame kivyake.
But everyone has to pray their own.
Mimi sitaki kuvutwa vutwa Bwana katika roho.
I don't want to be pulled in the spirit.
Ah, wewe. Mimi nataka kwenda masaa 4.
I want to go 4 hours.
Yeye amechoka tu, atanichosha.
And they're tired.
Nataka nikizama ria narabashe, riba kataboshe, ria ndaraba, siangalie saa, nimezama.
I want when I go deep. I am not looking at my watch. I am deep.
Hizo zinakuja ukijaza neno.
Those are coming when you fill yourself with the word.
Jaza neno la Mungu.
Fill yourself with the word.
Jaza neno la Mungu ili uweze kutunza kile unachokipokea kwenye hii madhabahu, ili zile mende,
Fill yourself with the word so that you can maintain that which you receive from this altar. So that the cockroaches,
panya, paka,
rats, cats, anything that is not of God,
chochote ambacho sio cha kimungu kinatoroka mwanga wa neno.
they are living from the light of the word.
Naye neno
And the word
alikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza haliwezi.
was the light of men. And that light shines in the darkness, and that darkness could not outstand it.
Inakuwaje Mkristo giza linakuweza asubuhi mpaka jioni?
How is it that the darkness stands before you from morning to evening?
Kwa sababu huna neno.
It's because you don't have the word.
Kila kinachoingia
Everything that enters, they're coming out.
kinatoroka, kinaondoka, kinayeyuka.
They're sneaking away. They're melting off.
Na kesho unakuja ni kama mtungi unaovuja, kuvuja kwa pakacha.
And tomorrow, you're coming here. You're like a pot that is leaking
Mbona mnijibu basi? Kwa nini wahenga walisema hivyo? Kwa sababu mzigo ulikuwa mzito.
because the burden was so heavy.
Kwa hiyo mwenye pakacha akatafuta mbinu ya kupunguza njiani.
So the one with that pot, they had to look for a way to reduce the burden.
Mtoto mtukutu, mtoto mtukutu amechoka, mzigo ni mzito, akalitoboa toboa pakacha, alafu linavuja anakwenda tu
So that child, rebellious child, a rebellious child, they are tired of the burden. The burden is heavy. And they had to make holes in the pot. And it was leaking and they're moving
ili mzigo uwe nini.
so that the burden may be light.
Lakini wakati alipofika nyumbani, alichokibeba
When the child got home, what she carried? Empty.
ni kwako usiyetaka kulipa gharama.
For you who does not want to pay the price,
Kuvuja kwa pakacha. Hutaki kulipa gharama, hutaki kujitenga mwenyewe, hutaki kusoma neno, unaenda kubuy time Mlimani City.
you don't want to pay the price. You don't want to separate yourself. You don't want to read the word of God. You want to buy time. At Mlimani City.
Ngoja tu nikapoteze poteze muda.
Let me go and buy time. Huh?
Nachukia hata mgeni akija bila taarifa.
I don't like even when guests come without notice.
Sipendi mimi, alafu sipendi.
I don't like it.
Mungu shahidi, sipendi.
God is my witness. I don't like it.
Sipendi mimi.
I don't like it.
Unanipotezea muda, mimi nataka kukaa na Bwana.
You're wasting my time. I want to be with God.
Hodi hodi za kila mara za nini Bwana?
You're knocking every time. What is it for?
Lakini una kila saa hodi, kila wiki nzima, kaja Mwajuma, kaja Mwantumu, kaja Mary uliosoma naye, kaja shangazi yako.
Every time you're knocking. The whole week, this one comes.
Utakaa uweponi saa ngapi wewe?
When will you be in the presence of God?
Kumaintain ama kutunza lazima uwe na utulivu wa ndani.
For you to maintain, you have to have inner calmness.
Tafuta utulivu kwa mtu wa kujitenga.
Look for calmness. Be a person that separates yourself.
Kaa na Mungu, soma neno, liishi neno.
Be with God. Read the word. Live the word.
Sijajua ni muda gani, maana naenda tu. Ngoja nimalize.
Let me finish.
Namaliza wana wa Mungu.
I'm finishing, children of God.
Nimesahau kama niko Angel of God.
I forgot that I'm in angels of God.
Bado kuna pumzi kidogo.
We still have breath.
Hii madhabahu ya watu yapasa ufuate protocol
This is, you have to follow protocol so that next time we may invite you.
ili siku nyingine nialikwe tena.
This is your home, mama.
Hey, lazima uheshimu madhabahu ili siku nyingine wakualike tena.
You have to honor the altar so next time they may invite you.
Hallelujah.
Hallelujah.
So najiendea tu, unafikisha watu saa 4.
You don't just go and tell people to 10.
Baba akisema jamani nataka mlete mama, watu wanainama. Hey, kazi ipo mpaka saa 5.
When prophets say that I want to bring Mama Apostle, people are saying,
Bwana asifiwe.
may the name of the Lord be praised.
Bwana asifiwe.
May the name of the Lord be praised.
Tunamaliza sasa hivi, na kama nilivyoagizwa na nabii wa Bwana,
We are finishing. And as I was instructed by the prophet of God, I am given an order by a prophet
nimepewa amri na nabii wa Bwana kwamba nihakikishe ninawapaka mafuta nyinyi nyote.
that I'm supposed to make sure that I anoint all of you.
Tena sio mafuta tu, na kutamka uponyaji, na kutamka baraka, na kutamka mpenyo sawa sawa na Bwana atakavyoniongoza.
And not only anointing, and to speak healing, to speak a blessing, to speak a breakthrough, according to how the Lord has led me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatunza tulivyovipokea
We are maintaining that which we have received by having a communion with the Holy Spirit.
kwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14
When you read from the book of John, chapter number 14
mstari wa 22, hebu anzia hapo kwenda chini.
and verse number 22.
Hebu soma 14,
Kuanzia Yohana 14.
kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu.
Yes.
Soma 23.
Kuanzia mstari wa 21.
Soma.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba, Atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Endelea.
Yuda siye Iskarioti akamwambia Bwana.
Nenda mstari wa 23.
23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Kutunza ulichopokea, ushirika na Mungu, kutunza ushirika.
Maintaining that which you have received.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa utunze,
The number one thing that you're supposed to maintain
ushirika na Roho Mtakatifu,
is your relationship and communion with the Holy Spirit.
ushirika wako na Mungu.
Your communion with God.
Kitu cha thamani katika wokovu wako wote sio kunena kwa lugha, ni kumpata Roho Mtakatifu.
Something that is valuable in all your salvation is not speaking in tongues. It's to have the Holy Spirit.
Na kuna wengine wana Roho Mtakatifu hata hawaneni kwa lugha.
And there's some, they have the Holy Spirit, but they don't speak in tongues.
Kunena kwa lugha sio kigezo kwamba umefurika.
Speaking in tongues is not a qualification that you're full.
Anaweza kawa alishakuacha siku nyingi.
He might have left you many days ago.
Mazoea tu ya ulimi.
And this, you are used to tongues.
Acha kunitisha wewe. Acha kunitisha wewe.
You don't scare me.
Mazoea tu ya ulimi. Roho anapoingia unamfeel.
When the Holy Spirit comes in, you feel.
Anapokujaza unasikia.
When he fills you, you hear it.
Lakini anapoondoka, hey, my friend,
But when he leaves, rafiki yangu,
mpaka unakuja kukumbuka hayupo.
when you remember he's not there,
Lilishazama.
I was already deep.
Kumrudisha
To make him come back,
na kufundisha kitu ambacho nilikiishi.
I am teaching you something that I have lived.
Nilivyookoka nilijazwa Roho.
When I got born again, I was filled with the Holy Spirit.
Lakini nilikuwa na tabia ya hasira na ghadhabu.
But I had a character of anger.
Hasira na ghadhabu. Hiyo sio tabia, hilo lilikuwa pepo.
Anger. That was not a character, it was a demon.
Nikikasirika mpaka Roho ananiambia ndani yangu kabisa kwa sauti, Devotha basi, naambia Roho Mtakatifu tulia kwanza mpaka kieleweke.
When I am angry, until the Holy Spirit tells me, in me, with a voice, Devotha, it is, you are telling the Holy Spirit, wait until we understand something here.
Nasema mbele za Mungu. Roho ananiambia nimeshasema Devotha basi.
I am speaking before the Lord.
Namwambia Roho Mtakatifu hapo usiniingilie mpaka kiele.
I am telling the Holy Spirit, don't interfere this until this one knows me that I am Devotha.
Huyu mpaka anijue mimi Devotha. Mimi. Nilikuwa mimi.
It was I.
Wewe Bwana ametutengeneza.
Kabisa.
Bwana ametutengeneza kanisa.
The Lord has changed us.
Nasema mbele za Mungu, Bwana amenitengeneza.
The Lord has changed me.
Labda wewe ulikuwa mtakatifu sana, lakini mimi nimetengenezwa wewe.
Maybe you are holy, but the Lord has changed me.
Mimi Bwana amenigharimikia.
The Lord has given a price for me.
Mimi nilikuwa mtu wa hasira na ghadhabu.
I was a person of anger.
Nilikuwa nikikasirika sina wa kuniambia.
When I am angry, nobody can talk to me.
Siangalii ni nani amesimama mbele yangu mpaka kile nilichokusudia kitimie.
I don't care who stands before me. That which I have purpose must come to an end.
Roho akaniacha.
The Spirit left me.
Roho akafanya nini? Nikipiga magoti kimya.
When I kneel, quiet, Jehovah Shammah,
Jehova Shama, Adonai, kama kuna zege kichwani,
Adonai, if there was a concrete in my head,
3 kavu,
3 days of fasting dry, nothing.
7, siku 21, nenda kambini.
7, nothing. 21 days, nothing. Going to camp, nothing.
Nikarudi,
And I came back.
nikaenda kambi ya peke yangu Kimara.
And I went to,
Kuna mahali wanaita, kuna nyumba ya maombi.
there is a house of prayer in Kimara.
Nikaenda peke yangu siku 3.
So I went 3 days alone.
Nikamwambia Roho Bwana, kama uji basi nimalizie huku huku.
And I said, Holy Spirit,
Sasa mimi wa faida gani?
if you are not coming, finish me. What do I benefit?
Nilikuwa bado mchanga.
I was still.
Nikarudi nyumbani, hajanijibu.
I went back home and he never answered.
Nimekuwa mbaya kuliko juzi.
I became even more bad.
Nahangaika. Roho akiondoka unahangaika mwanangu.
When the Spirit leaves, you will struggle.
Ni mbaya.
It is too bad.
Nikamwambia siku nimelala nikasikia tubu.
And I told him, I was sleeping and
Nimepanda tu kitanda nikasikia tubu.
I got on my bed and I had repent.
Nikatubu, nikatubu, nikasema tubu.
I repented.
Nikasikia endelea kutubu. Hii toba au nakufa?
And I had repent. Am I dying? And I said,
Bwana amening'ang'ania kutubu.
why is he insisting me to repent?
Ukiwa mchanga kidogo kuna shida wewe.
When you are a child in the spirit, it is a problem.
Nikaenda kumuuliza mtu mmoja ambaye ameokoka.
I went and asked somebody who is
Nikamwambia Roho alitaka utengeneze naye.
He said the Spirit wanted
Mwana wa Mungu, nikaingia kwenye toba ya haki, toba halisi. Mwambie mtu toba halisi.
a real repentance.
Nilijifunua, utafikiri hanijui.
I opened up myself as if he doesn't know me.
Na kile, na kile baba, na kile baba, na kile, na nilivyokuwa mtoto, na vile vyote, yani nikatengeneza
And that one, and that one, Baba, and that one, and that one, Baba. When I was a child. So I made up until he had mercy on me.
paka akanihurumia, akanishukia. Alinihurumia tu, akanishukia.
And his mercies were upon me. And he helped me.
Ndipo nikajifunza kutunza.
That is when I learned to maintain.
Somo la kutunza sijafundishwa na mwingine.
The lesson of maintaining, I was not taught.
Roho alinifundisha kutunza.
I was taught by the Spirit to maintain that which you have received.
Tunza ulichopokea. Na siku zote nilikuwa nikimwambia
And all days, I'm telling you, I used to tell him, my son,
mtoto wangu, tunza sana ulichopokea.
maintain a lot that which you have received.
Ukipoteza,
When you lose it,
kurudisha ni kwa neema.
to return it is by His grace.
Watu wengi walikaa kwenye position kubwa za kiungu,
Many people were handled higher positions of God.
hawajawahi kurudi.
They never came back.
Nakwambia mbele za Mungu. Na wajua watumishi wa Mungu waliotetemesha dunia, waliojaa na upako, lakini walipopoteza roho hawakurudi tena kwenye mstari.
I'm telling you before God. I know men of God who shook this world. They were full of anointing. But when they lose the Holy Spirit, they never came to that line.
Wamebaki kwa,
They are no more Christians, but manifestations.
lakini madhihirisho. Narudia tena, tunza ulichopokea.
I repeat, maintain that which you have received.
Cha kwanza ni ushirika wako na Roho Mtakatifu.
Number one, your communion with the Holy Spirit.
Pili, tunza maisha matakatifu.
Second, maintain your righteous life.
Ishi maisha matakatifu. Tunza utakatifu wako.
Live a righteous life.
Mungu ni mtakatifu, anakaa kwenye utakatifu.
Maintain your righteousness. God is holy. He lives in holiness.
Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
You shall be holy because I am holy.
Naongea na mtu.
Am I speaking to somebody?
Mtakuwa kwa kuwa mimi Mungu ni nini?
You shall be holy, for I, God
Sio Devotha, mimi Mungu wa mbinguni ni mtakatifu.
of heaven, I am holy.
Lakini wewe, yani wewe msichana katafunua nyingi tu.
But you, lady,
Kwa nafikiri sisi tuko sio wasichana. Tuliokoka tukiwa wasichana.
we were born again while we were women.
Tulitunza utakatifu, ndipo tukakirimiwa neema.
This is when we were given grace.
Hii ni kwa neema tu.
This is by grace.
Sio kwamba mimi bora kuliko wewe.
It is not that I'm better.
Yamkini wewe una ubora kuliko mimi, lakini neema ya Bwana inatunzwa pia.
Maybe you're better than me. But the grace of God is being maintained.
Unapokutana na neema, itunze neema.
When you meet grace, maintain grace.
Unapokutana na kibali, tunza kibali.
When you meet favor, maintain favor.
Acha kuwa kiburi.
Don't have pride.
Ukiona una kibali, tunza kibali ulichopata kwa Bwana.
When you receive favor, maintain the favor that you have received.
Ukiona unaheshimiwa, tunza heshima.
When people are respecting you, maintain that respect.
Ukiona unapendwa, tunza kupendwa.
When you are loved, maintain that love.
Tunza, hakikisha upotezi watu wanaokupenda.
Make sure that you don't lose people who love you.
Naongea na mwanadamu hapa.
Am I speaking to human beings here?
Tunza kupendwa, tunza kuheshimiwa, tunza kusikilizwa.
Maintain the honor.
Kuna wengine hawasikilizwi.
Maintain to be listened to. There are some who are not listened to.
Ukiona watu wanakusikiliza, kapiga magoti, mwambie Baba, nashukuru kwa kuwa umenipa neema ya kusikilizwa.
When you see people listening to you, you kneel down. Say, Father, I thank you that you have given me the grace to be listened to.
Nipe neema e Bwana siku zote, hiki ulichokiachilia kisiondoke.
Give me grace all days. That which you have released, let it not come out of me.
Una neema ya biashara, tunza neema ya biashara,
You have grace for business. Maintain the grace for business.
tunza.
Maintain.
Umefunguliwa, tunza uponyaji.
You are delivered. Maintain your healing.
Soma neno, kuwa na ushirika na Mtakatifu, ishi maisha matakatifu, tembea kwa uaminifu.
Read the word. Have communion with the Holy Spirit. Live a holy life. Move in faithfulness.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu sura yake ni uaminifu.
God, his face is faithfulness.
Ukitaka kumtafuta Mungu utampata kwa wenye uaminifu.
If you want to seek him, you'll get him in faithfulness.
Uaminifu ni tabia ya Mungu na ni ngazi ya kupandia kwa mwamini.
Faithfulness is the character of God. And this is a ladder to go up higher to a believer.
Biblia inasema vema mtumwa mema,
The Bible says, it is good for a good servant.
vema mtumwa mwema
It is good A good servant.
Ulikuwa mwaminifu kwa madogo.
You were faithful in small things.
Ulikuwa mwaminifu kwa madogo.
You were faithful in small things.
Ulikuwa mwaminifu kwa madogo.
You were faithful in small things.
Nitakupa miji mingine 10.
I will give you more 10.
Haujawahi kusoma hilo?
Have you not read that?
Hampo?
You're not here.
Mpo?
Are you here?
Inueni mikono basi niwaone.
I want you to lift your hands so that I may see you.
Angalau jamani, kaa. Vyema mtumwa mwema. Ulikuwa mwaminifu kwa madogo.
You were faithful with little.
Nakupa tena miji mingine 10.
I am giving you 10 more cities.
Nakupa tena miji mingine 5.
I am giving you more 5 cities.
Ngazi ya kupandia katika maisha yako ya rohoni, kwenye utumishi wako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako ni uaminifu.
The ladder to go up in your spiritual life, in your ministry, in your business, in your marriage, in your life. It is faithfulness.
Binti, kuwa mwaminifu kwenye mchumba wako,
Be faithful to your fiancé.
mwaminifu kwa wateja wako.
Faithful to your customers.
Uaminifu ni ngazi ya kupandia.
Faithfulness is a ladder to go up.
Aliongezewa miji 10.
He was added 10 more cities.
Nani alishasoma hilo andiko?
Who read that scripture?
Aliongezewa miji mingine kwa sababu aliambiwa vema mtumwa mwaminifu.
10 more cities were added to him because he was told, well done, O you faithful servant.
Utii.
Obedience.
Kuwa mtii.
Be obedient.
Tunza utii.
Maintain your obedience.
Usiwe na unafiki.
Do not have hypocrisy.
Kuwa mtii kutoka kilindini.
Be obedient from your heart.
Kama umeamua kutii sauti ya mtumishi wa Mungu,
If you have decided to obey the voice of a man of God,
tii sauti ya mtumishi wa Mungu.
obey the voice of a man of God.
Huwezi kutii sauti ya mtumishi wa Mungu kama hujatii sauti ya Mungu.
You cannot obey the voice of a man of God if you have not obeyed the voice of God.
Huwezi kunitii mimi kama hujamtii Mungu.
You cannot obey me if you have not obeyed God.
Ili uweze kunitii mimi, lazima kwanza utii Mungu.
For you to obey me, first you have to obey God.
Mwanafunzi hawezi kutii walimu kama hajawahi kutii wazazi wake.
A disciple cannot obey his teachers if they cannot obey their parents.
Ili atembee kwenye utii shuleni,
This is moving in obedience in school.
lazima awe anatii nyumbani.
If they cannot obey, for them to obey in school, they have to obey at home.
Kuna watu wanaishi humu ndani.
Are there people living here?
Mnalala usingizi mnono.
You're sleeping.
Malaika Lamueli wa baba yenu na wachape. Kila anayelala na atandikwe kofi. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu amenielewa jioni ya leo?
Is somebody getting me tonight?
Kama Bwana amekukirimia kuwa na utulivu wa ndani, tunza utulivu wa ndani.
If God has given you grace to have calmness within you, maintain that calmness, that inner calmness.
Utulivu wa ndani. Mungu anakaa kwenye utulivu.
God lives in a place where there is calmness.
Namalizia. Mungu wetu Baba wa mbinguni anakaa kwenye moyo uliotulia.
I am finishing. Our God, our Father in heaven, He lives in a calm and settled heart.
Kwani hamjasoma?
Have you not read
Moyo uliotulia, Bwana hautaudharau.
that a settled heart, O God, you shall not ignore?
Zaburi 51 mstari wa mwisho kule. Moyo uliotulia, Bwana hautaudharau.
A contrite heart, O God, you will not ignore.
Mungu anasema na mtu
God is saying to a person that has a heart that is contrite, the voice of God is only heard to a person that has a character of inner calmness and outward calmness.
aliye na moyo uliotulia. Sauti ya Mungu inasikika kwenye mtu mwenye tabia ya utulivu wa ndani na wa nje. Wengine Mungu alikuwa anasema nawe kwa viwango vikubwa.
Some of you, God was speaking to you in high dimension.
Amenyamazaje?
How did he keep quiet?
Kwa sababu kila alivyokusemesha ulimtafuta jirani.
Because when he said something, you look for your neighbor.
Leo nilikuwa kwenye maombi, ameniambia.
Today, as I was in prayer, he told me,
Roho anasema, he, ndio nilichokutuma.
the Spirit says, did I send you?
Mwisho wake anaacha kukusemesha.
The end of it, he stops speaking to you.
Kwa sababu sio kila utachoambiwa na Mungu
Because it is not everything that God tells you.
lazima ukiseme.
You are to speak of it.
Tusimame.
Can we rise?
Bila wewe. Naomba tusimame.
Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame.
Can we rise on our feet?
Ni chanzo
Can we rise on our feet?
Anza kuomba Mungu.
cha kila kitu, cha kila kitu.
Begin to pray.
Roho wa Bwana,
Yes. Inua mikono juu.
Roho wa Bwana,
Yes, inua mikono juu.
bila wewe
Minister,
Mama,
mimi siwe.
tuongoze kwenye kuomba. Ongoza maombi.
inua mikono yako juu. Dakika moja, Apostle. Just 1 minute. Hear me, child of God. Nisikie mtoto wa Mungu. Apostle Bishop kidogo. Nisikie mtoto wa Mungu. Hear me, child of. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Maintaining ni kitu kigumu. Kutunza, it is very difficult. Na nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, imenishangaza leo nimesoma kwenye Biblia. Hata kuwa na furaha it takes power. Hallelujah. Hata kuwa na nguvu inahitaji, kuwa na furaha inahitaji nguvu. It takes power. Hallelujah. Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Viewers all over the world, we are going to pray.
Watazamaji ulimwenguni kote, tunaenda kuomba.
Oh yes.
We are going to pray.
Oh yes.
Tunaenda kuomba.
But before that, we are going to repent.
Kabla ya hivyo, tunakwenda kutubu, kwa sababu Mungu ametupa,
Because God gave us, we did not value them.
lakini hatukuvipa thamani.
Mungu ametupa lakini hatukuvithamini. Mama ametuambia kwamba tunapewa vya thamani sana.
Oh yes. Oh yes.
Tunapewa vya thamani sana. Hata alipokuja mwanamke mmoja kwa Yesu, Yesu akamwambia siwezi nikakupa, siwezi kumpa mbwa chakula cha nini?
Cha watoto.
Cha watoto. Tumepewa vya thamani sana. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
I want you now to, naomba usinipumzikie mwana wa Mungu. I want you now to pray. If you are serious, can you pray? Sema Bwana Yesu, nimesimama mbele zako
Bwana Yesu,
Nimesimama kwa moyo
kwa moyo wa unyenyekevu, ninaomba unisamehe.
ninaomba unisamehe.
Wewe umeonyesha upendo, ukanipa vingi hata nisivyostahili, ila sikuvithamini.
Wewe umeonyesha upendo, ukanipa vingi hata nisivyostahili, ila sikuvithamini.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninatubu kwa kutokuvithamini ulivyonipa.
Ninatubu kwa kutokuvithamini ulivyonipa.
Fungua kinywa chako, begin to pray now. Kwa dakika moja mwambie Bwana nisamehe.
Shabalige.
Usiende kwa lugha, mwambie Bwana nisamehe.
Have mercy on me, great Jesus.
Mwambie Bwana nisamehe.
Have mercy, O God.
Mwambie Bwana nisamehe.
Have mercy, O God.
Mwambie Bwana nisamehe.
Have mercy, O Lord.
Mwambie Bwana nisamehe.
Have mercy, O Lord.
Wengine mlipewa kuaminiwa, wengine mlipewa kusikilizwa, ila sasa msikilizi tena.
Ah, ay, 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 ay. Bela, bela, habra, basto.
Mwambie Bwana nisamehe. Viewers all over the world, make sure you are repenting right now.
Bela,
Mwambie Bwana nisamehe. Kwa dakika moja, mwambie Bwana nisamehe. Kwa dakika moja, mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe.
Omba, mwambie Baba nirehemu.
Mwambie Bwana nisamehe. Omba.
Mwambie Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Mwambie Bwana nisamehe.
Mwambie Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Mwambie Bwana nisamehe.
Takatifu
Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
ulinipa vingi.
Bora bakota.
Ulinipa vingi.
Bwana unisamehe.
Sikutunza.
Bwana unisamehe. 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 Bwana unirehemu. Nisamehe mimi. Nisamehe mimi. Nisamehe mimi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nisikilize mwana wa Mungu. Ulipewa, mwambie jirani yako ulipewa wewe. Mwambie jirani yako ulipewa wewe.
Nataka kusikia mambo ulipewa wewe.
Mwambie ulipewa wewe. Sio mimi. Kwa ni kazi yako wewe. Child of God, usifanye mchezo, usichukulie rahisi. Hii ni neema. Amen. Hii ni neema. Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unipe nguvu.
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 Holy Spirit, I pray, give me power.
Lakini kwanza nisikie mtu wa Mungu, kama tulipewa tuku maintain, hatunavyo tena mama.
Oh yes.
Warudishe.
Inabidi turudishe.
Yes.
Oh yes.
Baba kanisomea andiko jana tukiwa kule Arena of Liberty, akasema hakuna asemaye rudisha.
Oya, hakuna atakayesema rudisha kwa ajili yako.
Ila wewe.
My father says it well. Babangu anasema I don't care about your life. Usijali kuhusu maisha ya jirani yako. It is your life.
Oh yes.
Ni maisha yako wewe.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maana umetafuta.
Maana umetafuta.
Asemaye rudisha.
Asemaye rudisha.
Nawe ukamkosa.
Nawe ukamkosa.
Kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yangu.
Umetafuta Bwana.
Umetafuta Bwana.
Wa kusema rudisha.
Kusema rudisha.
Maishani mwangu.
Maishani mwangu.
Nawe hujamuona.
Nawe hujamuona.
Ila jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Niko mimi.
I am here.
Wa kusema rudisha. Kwa ajili yangu mwenyewe.
Restore for my
Singoji waseme wengine. Kwa ajili yangu mwenyewe.
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Ninasema.
Ninasema.
Ninarudisha.
Ninarudisha.
Kila kilichopotea.
Kila kilichopotea.
Ninarudisha.
Ninarudisha.
Kila kilichopotea.
Kila kilichopotea.
Ninasema.
Ninasema.
Ninarudisha.
Ninarudisha.
Anza kurudisha, anza kurudisha.
La
Anza kurudisha, anza kurudisha.
Belintaka.
Anza kurudisha. Anza kurudisha, anza kurudisha. Anza kurudisha, anza kurudisha. Unavijua mwenyewe. Umeachwa wewe. Wamekuibia wewe. Fedha ni zako wewe. Kazi ni zako wewe.
Rudisha, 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 rudisha. Anza kurudisha kile ulichoibiwa. Anza kurudisha kile ulichopoteza.
Rudisha mwana wa Mungu.
Kwa uzembe, kwa uvivu.
Begin to restore.
Mwambie Baba, ninarudisha. Kwa jina la Yesu ninarudisha.
Kwa jina la Yesu ninarudisha.
Kwa jina la Yesu ninarudisha.
Kwa jina la Yesu Ninarudisha Narudisha upako wangu.
Narudisha furaha yangu. Narudisha upako wangu. Narudisha nguvu ya maombi. Narudisha nguvu ya kusoma neno. Narudisha leo. Anza kurudisha.
Begin to restore.
Nasema rudisha.
Begin to restore.
Nasema rudisha. Unayo mamlaka juu yako.
You have
Rudisha, rudisha, rudisha.
Restore, restore, restore. Ninarudisha heshima yangu, ninarudisha utulivu wangu, ninarudisha amani yangu, ninarudisha mahusiano yangu, ninarudisha maisha yangu ya maombi, ninarudisha maisha yangu ya neno, ninarudisha kuheshimika kwangu, ninarudisha nguvu zangu, ninarudisha kazi yangu, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha.
Haleluya. Nisikilize.
Hear me.
Hata nyumba usipofunga mlango,
Even a house, if you don't shut the doors, they're coming to steal.
wanakuja kuiba. Kuna wengine mmeibiwa kwa sababu uliishi maisha ya shagalabagala.
There are some of you things have been stolen because you just lived anyhow.
Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus, I deliver everything that was taken from me
Ninakomboa kila nilichonyang'anywa kwa njia ya ndoto, usingizini, na mtu yoyote, pepo lolote, roho yoyote iliyoninyang'anya nguvu za rohoni, nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno, baraka zangu, mafanikio yangu, uchumi wangu, nyota ya biashara, nyota ya mafanikio, leo kwa jina la Yesu narudisha, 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 anza kurudisha, komboa, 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 rudisha,
in my sleep, with anyone, any demon, any spirit that has taken spiritual power, power to pray, power to study the word, my blessing, my prosperity, my finances, my star, my star today, in the name of Jesus, I restore, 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 restore. Begin to recover, begin to recover, begin to deliver, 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 begin to deliver. Narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu. Ushawishi wangu, ushawishi wangu, ushawishi wangu, ushawishi wangu, ushawishi wangu, narudisha, narudisha, narudisha my influence, narudisha my destiny helpers, narudisha partners wangu kuaminiwa tena, narudisha kila walichoiba, ninarudisha, ninarudisha.
rudisha, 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 rudisha leo kila ulichochukuliwa, rudisha chochote walichoninyang'anya, chochote nilichonyang'anywa na mashetani, nilichonyang'anywa na wachawi.
Are you praying? Are you praying? Rapo kopa yake, ninarudisha, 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 ninarudisha heshima yangu, heshima yangu, heshima yangu,
Nena kwa lugha, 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 rudisha kwa lugha. Nena kwa lugha,
heshima yangu, utulivu wangu.
nena kwa lugha.
Edila pera vida ponte ata tala katoria sketa shelepa rokoto barakasate emanto palikapa pela toskapa dilakataka pelekesa shelekoto anta ata hilaha ra ile pa kuska bari bahela pa Emambela kaproska penoske toska parakata radela pa
Nasema rudisha afya yako, rudisha afya yako, rudisha afya, rudisha afya, rudisha afya, rudisha afya, rudisha ndoa, rudisha mahusiano yako, rudisha huyo mchumba, rudisha huyo mume, rudisha huduma yako, rudisha utumishi wako, rudisha kibali chako, Rudisha, rudisha, rudisha kila ulichopoteza, kila ulichoibiwa, kila ulichonyang'anywa.
kasheta ele prolia fanta.
Natangaza kurudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kurudishiwa, ninaamuru kurudishiwa. Rudishiwa leo, rudishiwa leo, rudishiwa leo. Wakashandaraboshe miribasakata.
Ninarudisha, ninarudisha,
Omba, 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 omba.
ninarudisha, ninarudisha heshima yangu, ninarudisha ushawishi, ninarudisha kusikilizwa, ninarudisha kuheshimika, ninarudisha mafanikio yangu, ninarudisha nguvu zangu, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu.
Nasema rudisha,
Katelabaya, karama yangu, karama yangu, karama yangu, karama yangu, afya yangu, afya yangu, macho rohoni, macho rohoni,
rudisha. Macho yako rohoni, macho yako rohoni, macho yako rohoni, macho yako rohoni.
macho rohoni, ninarudisha macho rohoni, ninarudisha macho rohoni, ninarudisha macho rohoni, ninarudisha macho rohoni.
Kila ulipoona ulitangaza ukakuibia, rudisha macho yako, rudisha nguvu ya kuona, rudisha nguvu ya kuona, rudisha nguvu ya kuona, rudisha nguvu ya kusikia.
Oh, shalabagabagabagaba. Ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha nguvu ya kusikia, nguvu ya kuona, bora takapaya, nguvu ya kutembea katika ulimwengu wa roho. Oh, shatele kutuakaya.
Rudisha biashara yako, rudisha biashara yako, rudisha nyota yako ya biashara, rudisha utumishi wako, rudisha ushirika na Mungu.
Ninarudisha biashara yangu, ninarudisha wateja wangu, ninawarudisha, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu. Ninarudisha wote, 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 narudisha wote, narudisha wote, siachi chochote, narudisha wote, narudisha wote, narudisha wote, narudisha wote, narudisha wote.
Omba, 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 omba.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nisikie mwana wa Mungu. Mungu akikupa kina jina lako, akikupa kina jina lako, akikupa kina jina lako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe baraka, ewe biashara, ewe mlango, ewe mpenyo, uliye na jina langu, popote ulipo, nakuita, ninakuita, njoo, njoo,
Wewe baraka, wewe biashara, wewe mlango, wewe mpenyo, uliye na jina langu, popote ulipo, ninakuita, ninakuita, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Vite vyote, vite vyote, vite vyote, vite vyote. Eko paramako, e paramako kaya, wewe taifa, wewe zangu, wewe njoo, wewe zangu, njoo, wewe njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ita, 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 sikia sauti ya Mungu.
wewe biashara,
Ewe baraka yangu, ewe afya yangu, ewe mpenyo, ewe destiny helper. Pray, ita, ita, ita. Kutoka kaskazini, njoo.
Ita pesa zako, ita pesa zako, ita pesa zako, ita kampuni yako, ita mipango yako, ita, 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 ita uchumi wako, ita biashara yako, ita kazi zako, ita ndoa, ita ndoa yako, ita ndoa yako, mwambie njoo, njoo, pesa zangu njoo.
Kutoka kaskazini, njoo. Kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka kusini, kutoka kusini, open door, kutoka kusini, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, elabakato ra kwa jina la Yesu, jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, ita kwa jina la Yesu, kutoka kaskazini, kutoka mashariki, kutoka kusini, kutoka kwenye maji, umefichwa wapi? Ninakuita njoo. Upo angani, njoo. Upo ardhini, ita kwa jina la Yesu.
Rudisha, rudisha, rudisha.
Pray, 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 pray.
Ita, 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 ita.
Eh, shakalabaya duapa.
Ita Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita, upo angani, wamekuficha wapi? Mimi ndio Bwana wako. Njoo kwa jina la Yesu. Mimi ndio Bwana wako. Njoo kwa jina la Yesu. Utajiri wangu umefichwa wapi? Dhamana yangu umefichwa wapi? Heshima yangu umefichwa wapi? Nakuita njoo, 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 njoo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu, malaika wa angels of God, malaika wa Bwana, anza kufanya patrol.
Malaika wa angel of God, malaika wa Bwana, anza kufanya patrol.
Ni wapi walipoficha walichokichukua kwangu?
Aha, ni wapi walipoficha walipokuchukua kwangu?
Ni wapi walikoficha?
Ni wapi walipoficha?
Ni anga gani?
Ni eneo gani?
Ni ardhi gani?
Aina gani?
Ni ziwa gani?
Ni ziwa gani?
Ni mto gani?
Ni mto gani?
Ni bahari gani?
Ni mahali gani?
Ni mbingu gani?
Ni mbingu gani?
Ni mlima gani?
Ni milima gani?
Ni kichaka gani?
Ni kichaka gani?
Ni pori Kwa jina la Yesu, Malaika wa Bwana, anza kufanya patrol, anza kufanya patrol, anza kuvirudisha kwangu, anza kuvirudisha kwangu.
Ni kweli kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, anza kufanya, anza kufanya, anza kurudisha,
Ambia malaika, ambia malaika, mwambie malaika, mwambie malaika. Urababatoya, Angel Gabriel, Angel Raphael, Angel Gabriel, Angel Sakiel, Angel Abuel, Angel Azael, Angel Sael, Angel Sakiel, Paramamato, Patrol, patrol, Angel patrol, zunguka, zunguka, malaika Bwana, malaika Bwana, malaika Bwana, tembea, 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 tembea malaika, pita malaika, pita kila kichaka, kila pori, kila nyumba, kila account, kila kampuni. Eto la mayakate, ambia malaika pite, mwambie, mwambie malaika pite, mwambie malaika pite. Jeshi la malaika likafanye patrol kwenye anga, mbingu ya pili, mbingu ya kwanza, baharini, kwenye mito. Ni wapi walikoficha? Ni wapi walikoficha nyota yangu, biashara yangu, uchumi wangu, akili zangu? Kwa jina la Yesu. Rato kopa yake leko paradia makaparabarejo mwambie Bwana, rudisha, rudisha. Malaika pita, malaika pita kwenye mlima ule, kwenye anga lile, kwenye njia panda ile, kwenye mtaa ule, kwenye bahari ile, kwenye mto ule, kwenye mto ule, kwenye ziwa lile, kwenye pori lile, kwenye kona ile. Malaika Bwana, usiache jiwe juu ya jiwe, usiache jiwe juu ya jiwe, usiache jiwe juu ya jiwe, usiache jiwe juu ya jiwe. Ni mchawi yupi akapigwe kwa jina la Yesu? Ni mganga yupi? Leko paramaloza. Malaika Bwana, can you pray? Can you pray? Can you pray? Malaika Bwana, fanya patrol kila mtaa, kila kaya, kila nyumba, kila familia, kila wilaya, kila mkoa, kila anga, kila jiwe, kila mlima, kila pori, kwa jina la Yesu. Ratokobayata. Can you pray? Can you pray? Can you pray? Assign angels, assign angels, dispatch angels. Achilia malaika, achilia malaika, wapite, wapite. Ni nani aliyeshikilia? Apigwe na virejeshwe kwa jina la Yesu. Rete paya balaya, resho fadia panda, palaba kotoya, reto kopayande, kwenye lile gereza vilikofungwa, malaika pita, ukanifungue, unirejeshe kwangu kwenye lile gereza, kwenye lile pango, kwenye lile gereza. Malaika wa Bwana, vingine vimefungwa, ni pingu gani? Zifungue, maana ulifungua za Sila na Paulo, ukafungue kwenye lile gereza lenye nyota yangu. Malaika wa Bwana, ukafungue, ukafungue, ukafungue. Pray. Viewers all over the world, make sure you pray. No one is coming for you. Hakuna anayerudisha kwa ajili yako. Everyone is minding their own business. Oh, rabakotalabaya. Oh, shatelebedia. Nimechoka kuwa mtupu. Malaika tafuta. Malaika tafuta na urejeshe. Mimi ndiyo Bwana. Nilipewa mimi, nilibarikiwa mimi,